Mimi naitwa Chaurembo Palasa, rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Mfumo huu sisi tumeupokea vizuri kwa sababu dunia sasa imebadilika kwamba mtu yupo kwenye mkoa mwingine, sio lazima afike Dar es Salaam aweze kujisajili. Kwa hiyo ni mfumo mzuri, na sisi kama TPBRC mfumo huo tayari tumeshauanza tangu tarehe 1 mwezi wa 7, nasi tunasajili watu wetu, wadau wetu wote kwa njia ya kidigitali ambayo unasajili online. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, na sisi hatuko nyuma TPBRC, maana yake tarehe 1 sisi tulikuwa tumeshaanza. Kwa hiyo mfumo na sisi tunao, na huo ndo hasa ndo wa msingi zaidi kuweza kusajili kila mtu.
Sasa mbali na mfumo huo, nini ambacho ungetoa ushauri pengine kwa vyama vingine vya michezo kuhusiana na mambo mazima ya usajili na masuala mazima ya michezo?
Mimi kwa vyama vingine navyo vingefuata utaratibu huu wa kusajili wanachama wao, sababu unajua hii nchi kubwa, watu wako sehemu mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo huwezi kumfikia kila mtu, lakini ukiwa na mfumo ambao unaweza mtu kumfikia alipo nyumbani kwake, basi tutaongeza wanachama, tutaongeza wanamichezo, kwa sababu hii ni michezo ambayo kila mtu, unajua michezo ni furaha, michezo pia ni ajira kwa sasa. Kwa hiyo ina maana wako watu ambao vijijini hawajui wanaweza kufanyaje, lakini kama sisi TPBRC, mtu huko mkoa wowote utaingia kwenye mtandao nani yetu, utaweza kujisajili TPBRC na utaweza kuwa bondia, unaweza ukawa refa, unaweza ukawa jaji. Kwa hiyo ina maana tunawakaribisha sana na watu wengine wafuate mfumo huu ambao serikali imeonyesha njia, wengine nao wafuate.
Tuachane na hilo kidogo, tugusie kidogo kuhusu masuala ya ngumi kidogo. Kwa upande wako, kuna jambo ambalo pengine ungependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na mikanda ambayo inawasilishwa hapa nchini kwa ajili ya kucheza mabondia? Kwa mfano, hivi karibuni kuna mmoja mbondia alitangaza mkanda wa WBO, bila shaka hilo likoje?
Mikanda ina mifumo yake, kwa maana mfano mkanda unaweza kuwa WBC. WBC kuna silver, kuna international, kuna intercontinental na world title ambayo ubingwa wa dunia ambao unakuwa mmoja. Kwa hiyo mifumo hiyo ni kuweza bondia yoyote ukisha umequalify zile nani zake, yani wewe unafaa kuwa mmoja wapo unaweza kugombea. Kwa hiyo bondia anaweza kugombea ubingwa wowote ambao yeye kutokana na kile chama kumtambua. Kwa hiyo inakutambua, lakini lazima uwe kwenye categories zile, lazima utaje kuwa unagombea ubingwa wa nini. Ubingwa wa kimataifa unaweza kusema international, ubingwa wa mabara ambayo intercontinental, kuna silver, kuna mingine na kuna world title. Kwa hiyo ukitaka hata promoter akitaka kuongea kuhusu ubingwa lazima aweke kwenye categories hizo, aseme huo ubingwa ni wa aina gani ili watu wajue kwamba ni vizuri zaidi mtu akitambua kwamba ubingwa huu ni wa kimataifa, ubingwa huu ni wa mabara, ubingwa huu ni wa silver. Kwa hiyo hivyo ndio iko kwenye category hizo.
Sasa kuna mkanda wa WBO pengine kwa hapa Tanzania, au mkanda huu bingwa wake ni nani kwa Afrika kwa ujumla?
Mimi siku Afrika sijui, najua kwenye dunia ni ndio Jamelos, kama nitamka jina lake vizuri, huyo ndio ubingwa wa WBO kwenye weight ya super welterweight, huyo ndio bingwa. Kwa hiyo lakini iko mbingwa mingine kama nilivyosema international, kuna intercontinental ambayo mingine iko wazi na yote anaweza kuchezea. Lakini hata hivyo bondia yoyote naye anaweza kupigana na huyo, kama umequalify tu unaweza kupigana naye. Kwa hiyo ubingwa, kuna ubingwa wa dunia na ubingwa wa mabara, hivyo ni vitu tofauti.
Sasa kuna mkanda ambao umetangazwa hivi karibuni na bondia HassanMwakinyo wa WBO kwamba atakwenda kuchezea hapa nchini Tanzania, pengine hilo pia nalo likoje?
Kuhusu yeye sijajua, kwa maana sisi kama kamisheni hatujapata taarifa, kwa sababu sisi ndio wasimamizi, ni Rock Commission, ambao Rock Commission ile international italeta barua kwetu, tutajua kwamba kuna ubingwa Tanzania unachezwa, lakini mpaka sasa sijajua kwamba ubingwa gani Hasani ambao waliotangaza unachezewa, hiyo sijafahamu, kwa sababu hatujapata barua rasmi ya kwamba mchezo huo upo hapa kwetu, na tukipata basi tutazungumza kwamba ni ubingwa gani ambao anauchezea.
Nikushukuru sana, labda kuna jambo ambalo ungependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na hilo WBO na mikanda mingine, huu ndio wakati wako.
Mimi tu nitoe ufafanuzi kwa hata yani promoter anasisitiza Promoter akishaingia makubaliano na bondia, basi afike kwenye kamisheni. Sisi kamisheni yetu pia tuko kwenye mitandao sasa hivi ambapo hakuna shida, sio lazima ufike kwenye kamisheni kuhusiana na kuweza usitangaze pambano tu hata bado hujafika, hujaweza kujiregister. Lazima kwanza uwe register kwenye nani yetu, kwenye kamisheni, na pia uweze kusanction hilo pambano ndio utangaze. Lakini unatoka tu unaambia watu mimi kuna pambano la ngumi inafanya, hiyo sio sawa sawa. Lazima kwanza ukamilishe ili utangaze. Lakini unaweza kutoka hiyo kujitangaza kwamba hasa promoter, mimi nasemea hasa promoter, kumsemea bondia, bondia anaweza akatoka akasema mimi nataka ubingwa wote hata wa WBC au vyovyote vile, lakini kwa promoter lazima afuate utaratibu, kwa sababu yeye ndio anaenda kufanya hilo pambano. Kwa hiyo yeye anatakiwa atoke awe na barua kutoka hiyo organization kuja kwetu, alafu atangaze, itakuwa ni vizuri zaidi.
Pia kuna jambo, barua yoyote mmepokea kutoka kwa bondia ambaye alihitaji matokeo yake yabadilishwe kutokana na pambano la hivi karibuni la Jumapili, tunazungumzia la Nasib Ramadhani kwa upande wa kamishna?
Tumepokea barua, lakini barua ile inakwenda kwa imekwenda kwa BMT, haikuja kwetu. Ameandika barua ile bondia, imepelekwa BMT. Lakini niseme tu kuwa tumeshaweka utaratibu kama kamisheni kuwa hakuna matokeo ambayo yatabadilishwa kwenye meza kwa sasa hivi, bali kama kutakuwa na tatizo lolote limetokea, basi wale waliosababisha basi watachukuliwa hatua. Lakini bondia sio kila pambano wewe ukipigana basi unaenda kulalamika tu kwamba nimeshindwa. Ndio maana kuna matokeo ya TKO, kuna matokeo ya knockout. Kama una uwezo mkubwa mwangushe. Yaani unajua uwezo wa mtu sio wa mdomo tu kwamba wewe ukishinda. Unajua judges ni kama mahakama watu wanavyojaji au sehemu nyingine yoyote, kwamba mtu anaangalia ngumi wapi imepiga ngumi, je imeleta effect? Maanake usione kwamba ngumi imekuja umemgusa tu mwenzi, nataka ngumi ilete effect. Kwa hiyo maana yake sasa hata yule bondia mfano Silona alidondoka, hata kitendo cha kudondoka nacho anaweza kuwa mwenzake alichukua point, lakini kwa vile majaji wametoa, na sisi kama kamisheni, yeye akileta malalamiko kwetu rasmi, tutayapitia hayo malalamiko yake, tutaangalia, tutareview video, tutaona kama ameonewa au hajaonewa basi. Lakini hata kama kutakuwa na shida, basi hiyo shida itampata yule ambaye aliyofanya hiyo shida, lakini matokeo hayatafutwa.